Naam, bismillahir rahmanir rahim. Tumefika katika mji wa Koutoubia kuja kuvisit msikiti. Pahala pazuri inshallah, mitende ipo na sio ipo tu, imezaa na tende kama mnavyoziona na zishaiva. Khibra nzuri msikiti huu, tutaingia ndani inshallah, tutaangalia kule. Lakini wanaotembelea msikiti huu tu sio Waislamu tu peke yao, hata waliokuwa sio Waislamu. Alhamdulillah, ni historia moja nzuri kutembelea majengo ya kheri, majumba ya Mwenyezi Mungu, moja katika majumba ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa Marrakesh, katika sehemu ambazo ni nzuri kuja kufanya ziara, moja ni kutembelea huu msikiti, na mashallah, sijui nafikiri nitamalizia ndani au vipi, naangalia pale njia ya kwenda huko ndani. Lakini msikiti ni mkubwa, paki yake ni kubwa sana. Mitende kama mnavyoiona hivyo imekoleza koleza matende, mashallah mashallah, imekoleza koleza mashada kwa mashada. Sasa tutazame njia kidogo ya kuingia ndani. Sijui how you get in, naona itakuwa huku tunavuta kidogo, manake mashallah building sio ndogo. Sijui hii itakuwa ilikuwa seble, na huu ndio msikiti wenyewe ni mkubwa, na kama mtaweza kusoma soma hapa kidogo si vibaya. Hii nitaipiga picha hii alafu mtaisoma kwa zoom. Okay, tunaelekea sasa ndani ya msikiti. Nafikiri sasa hivi time ya dhuhuri bado, tungeweza kuingia ndani humo tukasali rakaa mbili. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Na makofia yapo, mahaliudi yapo. Okay, milango yake mizuri. Let's see if you can move forward to dakhil, to inside. I think wameufunga msikiti sasa hivi, huwezi kuingia ndani, lakini wacha tuvute vute kidogo. Masha Allah, Masha Allah, msikiti ni mkubwa, huwezi kusema kitu kwa sababu ni mkubwa, na miti hii ndio inayotoa mafuta ya alizeti kama unavyoiona. Hii ndio miti inayotoa mafuta ya alizeti, na nimesikia hapa kiko kiwanda maalum kinatoa hizi fresh oil, olive oil fresh, na hizi ndio zenyewe hasa you need it. Okay, inshallah tunaendelea, bado tunazunguka katika msikiti, si mdogo, Masha Allah, shughuli hiyo, alhamdulillah. Basi tusimame hii video alafu tutachukua labda kipande kingine.